Wapendwa, tumsifu Rabi wetu Yesu Kristu. Asanteni kwa kujiunga nami katika makala ya neno, na leo tunapotafakari masomo ya Dominika 22 ya mwaka A. Somo letu la kwanza tutalipokea kutoka kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 20 aya ya 7 hadi ya 9. Somo letu la pili kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya ya kwanza na ya pili. Somo letu la Injili kutoka katika Injili ya Mwinjilisti Mathayo sura ya 16 aya ya 21 hadi 27. Mada kuu katika Jumapili ya leo niliyoichagua ni kuwa imani na gharama yake. Wapendwa, katika somo letu la kwanza tunamuona Nabii Yeremia aliyeitwa na Mungu na kutumwa kuwafundisha na kuwaonya watu wa taifa la Mungu wapate kubadilisha mwenendo wao, la sivyo wataweza kuangamizwa na mji wao utaweza kutekwa nyara na kufanywa kuwa watumwa. Ujumbe huu ambao Nabii Yeremia anaobeba hauwapendezi wasikilizaji wake, na hivyo basi wanafanya mpango, wanamtishia na hata wanatishia kumwangamiza. Na nabii anajihisi upweke, na huenda Nabii Yeremia alielewa na kutambua kuwa kwa kuwa anaifanya kazi ya Mungu atakuwa na maisha rahisi, wengi watamuelewa, manake anawajua kuwa ni watu wa Mungu. Lakini badala ya hayo tunamuona Nabii Yeremia anateseka na nabii anajihisi pweke. Na kutokana na mateso anayoyapitia anaona kamwe Mungu amemwacha na hamuoni Mungu. Na ndiposa leo tunampokea na tunamhisi jinsi anavyolalamika na kuteta kwamba Mungu amemhadaa kwa sababu amemtuma kwa shughuli ambayo hataweza kufaulu. Na vile vile katika somo letu la Injili tunamuona Petro akiwa na mawazo kama yale ya Nabii Yeremia kwamba hayuko tayari kumuona Mesia anayeteseka, hayuko tayari kumuona Mesia aliyeshindwa. Yeye kulingana na mawazo ya wengi ilivyokuwa, ni Mesia atakayefanya maisha kuwa rahisi, atakayewapeleka kuangamiza maadui zao, atakayepigana na wale watakaowainukia. Lakini tunaona ni kinyume na mpango na mtarajio ya Mungu anavyofanya kazi yake. Na mwalimu na mkombozi wetu Yesu Kristo anafundisha na anatufundisha leo. Kwanza anatupatia siri ya wokovu, kwamba mateso ni siri ya wokovu. Na mantiki inayotumika na Yesu ni kuwa kupoteza yote ni kupata yote. Na hivyo basi anatoa masharti kwa wale wanaomfuata, na ili pasiwepo mtu atakayesema baadaye kwamba alihadaiwa na sifa na maisha bora katika kumfuata Kristo. Anasema watakaotaka kumfuata wauchukue msalaba, wajikane na kisha wamfuate. Haya ni mambo matatu ya wale ambao wanataka kuwa wafuasi lazima wayatekeleze. Na tunapoangazia, wapendwa wa Mungu, neno hili la Jumapili ya leo au Jumapili tutakayoiadhimisha kesho, tunaona kwamba sisi kama vile Nabii Yeremia, kama vile Petro, tulipobatizwa tumeitwa na tumetumwa. Katika kazi zote tunazozishiriki, tunazishiriki katika shamba la Bwana, iwe ni ukulima, iwe ni biashara, iwe ni kuwa baba ama mama katika familia, iwe ni kuwa mchungaji, iwe ni kuwa mtawa, iwe ni kuwa mwalimu, iwe ni mlinda usalama, iwe ni daktari. Hizi kazi zote ni neema ya Mungu ambayo tunaishiriki. Lakini kutokana na hizi kazi lazima tukubaliane na changamoto zitakazotokana na kazi hizi. Lazima katika kuzitekeleza na kufuata barabara ile ya Mungu kama vile Nabii Yeremia, Tuwe tayari kupokea mateso hayo, mateso ya malezi, mateso ya utawa, mateso ya kichungaji, mateso ya ualimu, ya udaktari, ya uaskari na kadhalika. Na kilicho cha muhimu cha kuzingatia ni kwamba tuweze kumuona Kristu anayelipa gharama ya ukombozi wetu kupitia kwa mateso. Na tunapoteseka, Mzaburi leo anatuhimiza kwamba tuweze kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa namna ya kuunganisha mateso yetu na mateso ya Kristu msalabani. Tunaishi katika hali ya ulimwengu, tunajitambua kwamba tunafungua ukurasa mpya siku baada ya siku, na kurasa mpya unayokuja tunapata matukio hatujayazoea, tunatokea hali hatujazizoea. Hali hizi zinaweza zikatufanya kujihisi kuteseka, lakini Kristu leo anatuambia na kutuhimiza tupokee neema ya Mungu, tuweze kuwa na uwazi na kuifanya kazi ya Mungu na kupokea mpango wa Mungu katika maisha yetu. Tukubali kupoteza yote kwa ajili ya Mungu ili tuweze kupokea yote. Basi wapendwa, Dominika 22 ya mwaka A, tukiangazia